Chapter number 3 number 1. Tutaanza na pale, na kuna signs ambazo ni nyingi ama siwezi taja, lakini tutakuwa tunaandika moja baada ya ingine, moja baada ya ingine, ziko over 20 signs na zinaweza pita karibu 20. Kwa hivyo leo ninaweza fanya kama tatu ama nne ama tano, na wakati utakapo unaandika mahali na neno hili unaweka ndani ya moyo wako, utagundua ya kwamba mambo haya ambayo yanatokea sasa hivi kwa wanadamu, ukiona kanisa imekaa hivi, ujue ya kwamba shetani ako mbioni zaidi kufilisisha watu spiritual, not physical, spiritual, ili watu wasiwe na maombi. Ndio unapata kwamba yoyote ambaye anaweza kuomba ni mtu mmoja tu, lakini wengi hawawezi pata hiyo nafasi ya kuomba. Kwa hivyo tutaweza kusoma Bible, wale ambao wako na Bible tutasaidia tusome leo na Mungu atupatie neema ya kufundisha. Sinaenda kuhubiri kwa sababu nataka nifundishe. Kwa hivyo hautaniona nikitembea tembea kule nikihubiri, nitakuwa nimesimama mahali pamoja ndio ijulikane na kwamba nafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Second Timothy chapter number 3, tunaweza anzia pale, soma kidogo tu pale. Hiyo ni kitabu ambacho unaweza kuweka kwa kichwa yako vizuri na urudie, na kuna zingine mingi. Sikiza, siendi kusoma, hatuende kufanya Bible study, siendi kusoma Ufunuo peke yake. Nitasoma vitabu tu mingi ambazo zinaongelea the end time. Amen. Na signs na character na zile vitu ambazo zinafanyika. Bible inasema namna gani?
Imeandikwa, kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu.
Yes. Yes.
Watu watakuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kumtukana Mungu, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani na waovu.
Yes. Yes.
Watatokea watu wasio na upendo moyoni, wasio na huruma, wachongezi, walafi na wakali.
Yes.
Watachukia chochote kilicho chema. Watakuwa wahaini, wakaidi na waliojaa kiburi.
Yes. Endelea tu.
Watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Yes.
Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu, lakini wataikana nguvu yake.
Good.
Jiepushe kabisa na watu wa namna hiyo. Baadhi yao huenda katika nyumba za watu na kuwateka wanawake dhaifu waliolemewa mizigo ya dhambi na ambao wanaongozwa na tamaa za kila aina.
Soma tu.
Wanawake ambao wanajaribu daima kujifunza lakini hawawezi kufikia ujuzi wa huo ukweli. Watu hao huupinga ukweli kama vile Yane na Yambre walivyompinga Mose.
Good.
Hao ni watu wa akili potofu na imani ya uongo. Lakini hawataweza kuendelea zaidi, kwa maana upumbavu wao utaonekana wazi kwa wote.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Yane na Yambre.
Bwana Yesu, Mungu wa nguvu, Mungu wa neema, Mungu wa uwezo mkubwa. I want to thank you, Father, this morning kwa sababu ya maandiko haya. Maandiko haya, Mfalme, yanatupa tumaini ya kujua ya kwamba kuna siku ambayo unarudi kuchukua kanisa. Baba, naomba ya kwamba kwa yoyote ambaye atasikia maandiko haya kuanzia saa hii na wiki na mwezi huu wote, watu hawa wakafufuke katika udhaifu wa ulimwengu na wakaweze kutumikia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Somebody mpigie Mungu makofi mazuri. Na wakati tunapofundisha mambo haya tunakuwa spiritual kabisa ili ukaweze kuelewa. Na hii kitabu ambayo nimeanza nayo ni mwanzo wa kufundisha kwamba uanze kufungua macho. Lakini kuna vitabu mingi sana hapa na kuna signs ambazo nitakuwa nakuambia baada ya ingine baada ya ingine tukiendelea. Lakini Timothy na yeye akiwa mahali pale, kuna mambo ambayo anakuambia kwamba kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuweko na nyakati za taabu. Siku za mwisho kutakuweko na nyakati za taabu. Taabu zitaongezeka, watu watakuwa na shida mingi. Hiyo ni maandiko, hiyo ni maandiko. Na ukifungua macho unajua ni ukweli, watu ambao hata wengine wanakuja kanisani bado wengine wako na mashida.
Si ni kweli? Ukiangalia pale nje kuna taabu zimekuwa mingi. Sasa inamaanisha kwamba tumeambiwa ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na taabu. Taabu ni nini? Ni shida ambazo wanadamu wanapitia, changamoto ya maisha. Na vile maandiko imesema hakuna kitu inaweza ondoa hizo taabu, mpaka lazima zikue. Halo? Halo? Shida haziwezi isha kwa sababu maandiko imesema lazima shida zitakuwa. Sikiza vizuri sana hapo uelewe. Kwa sababu maandiko imesema siku za mwisho kutakuwa na taabu, maombi haiwezi kumaliza taabu za wanadamu zote. Ni ishara kuonyesha kwamba ni maandiko yanatimia watu wakiwa na shida na taabu. Halo? Halo? Sikiza. Watu watakuwa na ubinafsi wenyewe. Sasa number one, hiyo sasa tuende hiyo hata usiandike, lakini nataka usikize vizuri hapa, kwa sababu maandiko haya tutayarudia mara mingi sana kusoma. Utapata kwamba wakati nitaenda katika zile signs of the end time, utagundua kwamba maandiko yenye tumesoma haya yatakuwa yanachangia kwa wingi zaidi. Amen. Yatakuwa yanachangia kwa wingi zaidi. Amen. Sasa ubinafsi ni nini? Ubinafsi ni ile kitu ambayo haiwezi kuisha hata uombe namna gani, watu watakuwa na ubinafsi. Ubinafsi ni mtu ambaye anataka kufanya kitu ambaye mwenyewe anataka kufanya. Haleluya. Ubinafsi. Ndio unaona nimesema asubuhi na nimesema hivyo na imeisha hivyo. Tuweze rudia tena. Ikisema hivyo na nimeona umerudia, tutachukua hatua. So umeelewa sasa? Tutachukua hatua. Sasa ubinafsi unataka vitu zinaenda kwako. Na si watu wako hivyo? Si watu wako hivyo? Sasa hata mtu akikuona, angalia pale nje, hatusemi kanisani, lakini ukiangalia utaona na kwamba watu wengi wako na ubinafsi. Haya, ubinafsi kwa pale, ukitaka kujua ni siku za mwisho, utaanza kujua watu wako binafsi, wenye tamaa ya fedha. Watu wako na tamaa ya fedha. Watu wanamwacha Mungu kwa sababu ya fedha. Watu wanaenda kutafuta manabii kwa sababu ya pesa. Watu wanakusanyika katika kusanyiko kwa sababu ya pesa. Pesa ikiambiwa iko mahali, hata sasa hivi kusema tu leo tunagawa pesa hapa, utaona watu wamejaa. Si ongezeko la kupenda pesa imeongezeka watu? Hebu uliza mwenzako, unapenda pesa? Haya, unapenda? Asikwambie hapendi. Amen. Na hii hata ukemea useme nakemea tamaa ya pesa. Ni siku za mwisho watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Haleluya. Sasa siwezi kwa, lakini niseme nitarudi hapa. Sign number 1, increase, kuongezeka katika mtetemeko wa ardhi, storms, floods na vitu vingine zote, ya kwamba mafuriko ya mvua inafanyika. Na hii pale nitakuonyesha katika vitabu, uangalie sasa. Tunaposema mtetemeko wa ardhi, hatusemi kwa sababu ya yale ambayo imetendeka katika nchi zingine. Tunasemekana ya kwamba mambo haya yameandikwa kwa Bible ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na earthquake, itakuwa na tetemeko la ardhi naturally, yani hautajua imetoka wapi, vitu zita happen tu. Umelala kwa nyumba, nyumba unasikia zitatetemeka. Kutakuwa na ongezeko. Utasikia kule manyumba zimeanguka, utasikia kule kumeanguka. Saa ingine manyumba ambazo zinaanguka, zingine zilijengwa vizuri, lakini kwa sababu hatuna macho tunasema hizi nyumba zilijengwa vibaya kwa sababu zimeanguka zingine. Amen. Kenya zimefanyika, nchi huko nje zimefanyika. Mfano mzuri ni Turkey, Syria, watu wamekufa over 50,000 people, na bado sasa hivi wengine wanatafutwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Ako karibu anakuja. Lakini kanisa halijaambiwa. Amen. Kanisa bado hajaambiwa. Utaambiwa kwamba wale watu wamefanya dhambi ndio kwa sababu Mungu amewachapa kiboko. Lakini saidi hii utaangalia katika Matthew 24 number 6. Lakini tutakuja kurudi tu pale kwa Second Timothy tuone vile kutakuwa mahali pao. Amen. Sikia. Wacha nikwambie, kama wewe ni mwanangu kwa hii nyumba, lazima utasikia vile nasema. Lakini kama wewe si mwana wa hii nyumba, unapatiwa ruhusa tu utoke uende tu. Hiyo nayo ni ukweli. Kwa sababu lazima mpaka tutii Mungu anataka tufanye namna gani. Bible inasema ya kwamba katika Matthew 24 number 6, soma tu number 6.
Inasema, mtasikia juu ya vita na fununu za vita, lakini msifadhaike, maana hayo hayana budi kutokea.
Yes. Hayo hayana budi kutokea. Mtasikia fununu, watu wanapanga vita kwa dunia, mataifa. Ingine inasema namna gani?
Lakini mwisho wenyewe ungali bado.
Endelea kidogo.
Taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine.
Yes.
Hapa na pale patakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi.
Hapo ndio hapa na pale. Wapi na wapi? Hapa na pale. Sasa wasemi ya kwamba Kenya, Uganda, hapa na pale. Saa nyingine hautajua kama mtetemeko wa ardhi itakuja Kenya. Lakini kitu ujue, Bible inasema hapa na pale. Wapi? Hawajasema kwa Bible ya kwamba ni Amerika. Halo. Halo. Hawajasema pasta ya kwamba ni Kenya. Wamesema hapa na pale. Je, wakati umeokoka ni nini ambao unaangalia? Tunaangalia kupitia kwa maandiko